Karibu sana ndugu mtazamaji wa Pov TV. Tumekutana tena katika kipindi cha Jitambue. Uko na mimi mtangazaji wako Simoni Mwendesha, niko na mgeni wangu ambaye atajitambulisha. Karibu sana mgeni wangu.
Asante sana,
Mada yetu ya leo inahusu ukatili wa kijinsia. Ni nini hasa chanzo cha hivyo vitendo ama cha hayo mambo ya ukatili wa kijinsia? Karibu sana.
asante sana. Ukweli ni kwamba kuna sababu kama tatu hivi ambazo mimi ninaziona kwamba zinaweza zikawa ni sababu ama chanzo cha ukatili wa kijinsia, matukio ya kulawiti watoto yanayojitokeza. Nafikiri hizo ni chanzo. Naweza nikawa na sababu hizo tatu. Sababu ya kwanza ni kutawala kwa imani za kishirikina katika jamii. Watu wamejaa vitu vingi kwenye kichwa ambavyo ni potofu. Sawa. Watu wamebeba vitu vingi ambavyo si vya kweli. Mtu anatafuta mali, anaenda kwa mganga wa kienyeji. Mganga anakuambia unatakiwa umlawiti mtoto wa miaka 4 kwenda 6 au mtoto wa miaka 0 kwenda 7, vyovyote vile. Na huyo mtu kwa kuaminishwa hivyo kwamba atakapofanya hivyo atakuwa amepata utajiri, basi anaenda kufanya dhambi hiyo kubwa kwa mtoto ambaye hana hatia. Vile vile anaweza akaaminishwa kwamba kutembea na mtoto ama kumlawiti mtoto mdogo utakuwa umeosha nyota yako. Unaona, hayo ni mambo ambayo yanazungumzwa, ndio maana nakupeleka direct. Unaona, utakuwa umeosha nyota. Amedanganywa, ni uongo, lakini kwa sababu ana shida hiyo ya kuosha nyota, hachagui lile swala ambalo ni sahihi, anaenda kufanya kitendo cha ajabu ambacho ni dhambi kubwa kwa Mwenyezi Mungu na ni laana kabisa. Maanake maandiko matakatifu yanasema alaaniwe, alaaniwe anayelala na mwanaume mwenzie, alaaniwe. Sasa ndugu Mwendesha, yani alisema hilo kwa masikitiko sana. Hiyo ni sababu ya kwanza. Pointi ya pili, ndugu Mwendesha, ni kwamba tamaa na mihemko ya kingono. Huwa najiuliza hivi, ni kwamba mtu anakosa wanawake huko mtaani au hawezi kuzungumza mpaka anapopata tamaa anaenda kumlawiti mtoto? Na maskini watoto hawa hawaelewi, hawajui haki zao, hawajui ukatili wa kijinsia kwao ulivyo ni nini. Kwa anapodanganywa kama nina pipi au na nini, basi anaenda ajue anaenda kufanyiwa nini. Kwa hiyo miemuko ya kingono, baadhi ya watu wanakuwa na miemuko, wanaume wanakuwa na miemuko ya kingono ya ajabu sana, ya kijinga. Unaona? Kwa hiyo ameshindwa kumtongoza ama kumpata mwanamama ambaye anaweza anaenda kumalizia shida zake kwa mtoto mdogo. Hiyo ni sababu ya pili ninayoona mimi. Lakini pia sababu ya tatu, kutokuwa na elimu ya kijinsia. Jamii haina elimu ya kijinsia, elimu ya kijinsia, haki za kibinadamu, elimu ya kijinsia na ukatili wake, jamii haina. Kwa sababu hakuna elimu ya ukatili wa kijinsia na haki za binadamu, watu wanafanya matukio. Mwingine ni ubabe tu. Kuna sehemu watu bado kuna wababe wanatawala baadhi ya maeneo. Nakuta mtu hata asemeshi chochote, jamii inamuogopa, anafanya vituko. Lakini ninachosema mimi, yote na yote, hivi jamani, hivi nyie wananchi kwenye hayo maeneo mnayoishi, hamuelewi kweli kabisa wanaojihusisha na ukatili wa kijinsia kwa watoto, wanaohusika na mambo ya kishirikina, habari ya kulawiti watoto, hamuelewi? Mnashindwa kupeleka majina yao polisi, mnashindwa kupeleka majina yao kwenye dawati linalohusika na ukatili wa kijinsia ili hao watu wakamatwe. Tutavumilia haya mambo mpaka lini? Taifa letu ndio linaharibiwa.
Mtoto bado mdogo. Mwisho wa siku tunazalisha mashoga ndani ya taifa. Mashoga wanakuwa wengi kibao, kwa sababu wewe kosa ulilolifanya la kunyamazia, unamjua kabisa fulani anahusika na vitendo vya ukatili wa kijinsia, lakini huendi kumripoti polisi. Unajua kabisa nyumba fulani inatumika kwa ajili ya ukatili wa kijinsia, hauendi kuripoti. Hawa watoto wanafanyiwa ukatili namna hii, unaridhika, unaona ni sawa. Je, ni kwa sababu wewe una watoto au ni kwa sababu sio wa kwako ndo wamefanyiwa hivyo? Ndugu yangu, jitambue na ubadilike. Jua kwamba wewe una jukumu la kulilinda hili taifa, una jukumu la kumlinda mtoto yoyote kwenye hili taifa. Usichukulie rahisi, usichukulie mambo yote kwamba yanaenda sawa kama alivyo na unafahamu kabisa. Hapana, badilika, jitambue. Mtoto wa mwenzako ni wako, taifa la Tanzania ni lako, ni letu sote. Wewe una wajibu wa kulilinda na mimi nina wajibu wa kulilinda. Usinyamaze, unawajua hawa watu, nenda katoe ripoti. Ukiona ni rafiki wa mwenyekiti wa kijiji, ukiona ni rafiki wa mwenyekiti wa kitongoji, achana nao, nenda karipoti polisi moja kwa moja. Na ukiona huyo polisi labda aliyoko hapo sio mtunza siri, anaweza kuripoti, nenda kwa mkubwa wake, omba kuonana na mkubwa wake, toa ripoti kwa mkubwa wake. Yeyote ambaye utaamini kwamba siri yako inaweza kuwa salama, nenda katoe ripoti, tuisaidie jamii ya Kitanzania. Kuna jambo ambalo tunakosea kabisa, kwa sababu unakuta kabisa jamii inafahamu wanaofanya haya matukio wanatoka katika jamii yetu humo humo, ni mtoto wa shangazi, ni mtoto wa mjomba, kwa sababu unajua ni mtoto wa shangazi, ni mtoto wa mjomba, ni mtoto wa kaka mkubwa, hutaki kwenda kuripoti, unamezea. Lakini hicho kitendo chako cha kutokuripoti, ukamezea hiyo dhambi, kitaathiri hiyo jamii miaka yote, na wewe pia utakuwa na hatia ya kama kiama kipo kweli na kama hukumu ipo, elewa kwamba utakuwa na hatia na wewe siku moja utaulizwa damu na haki za hao watu watoto wadogo wanaoonewa namna hiyo, wanaofanyiwa ukatili wa kijinsia, zitakulilia mikononi mwako, kwa sababu ulimjua, kwa sababu ni mtoto wa shangazi yako, ukusema. Mwisho wa siku kitendo chako cha kukaa kimya kimeliharibu taifa na watoto wameharibiwa pia. Jamani, twende tukaripoti. Haijalishi ni mtoto wa shangazi au wa mjomba, tuamke. Kama huwezi wewe kuripoti kwamba ni mtoto wa shangazi au wa mjomba, mfate mtu mwingine kule unayemwamini, mwambie wewe nenda karipoti, kamripoti mtoto wa shangazi yangu, kamripoti mtoto wa mjomba wangu. Kwani usifanye hivyo? Tusaidie hili taifa. Nimekwambia taifa ni la kwetu wote. Una wajibu, nina wajibu wa kulitetea kwa hali na mali, jasho na maji, jasho na damu, damu na jasho. Lipiganie taifa. Jitambue, acha kuwaficha wahalifu.
Hayo ni maneno ya ndugu Msafiri, ambapo tukijitoa kwa uaminifu katika familia zetu na kuacha kufumbiana macho, hili tatizo la ulawiti kwa watoto ama uonevu kwa watoto litaisha. Usipomchukulia mwenzio, wewe utaliona ni jambo la kawaida, lakini tunatengeneza kizazi ambacho ni kibovu. Kumbuka huyo mtoto anayefanyiwa vitendo kama hivyo tayari ameshaathirika kisaikolojia. Je, utamfanyia nini na kumrejesha huyo mtu katika hali yake? Lakini tusipoamua kufunguka, tutaona ni swala la kawaida. Leo hii atalawitiwa na mjomba, utasikia sijui shangazi, sijui nani, yapo mambo yameisha. Awe mtu atajua kabisa kwamba kumbe hata nikifanya kwa sababu mimi ni ndugu yao halitaenda popote. Lakini tuache kuchukuliana mambo kindugu. Sisi wenyewe kama ndugu tuwe mfano. Mkamate ndugu yako ambaye unajua ana hivyo vitendo, mpeleke ukamripoti. Yeye mwenyewe atakuwa nambari moja katika kuirekebisha hilo jamii. Ya kwangu mimi ni hayo tu. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Simoni Mwendesha, ulikuwa na mgeni wangu ambaye ni Msafiri. Mpaka juma lijalo tutaonana tena. Bye bye.